Nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Katika wale tuliokuwa tunaomba, mimi nilikuwepo. Kwanza naishukuru sana kamati kuu na halmashauri kuu kwa kurudisha jina langu.
Safi kabisa.
Bahati mbaya kura hazikufani. Sasa siasa usiweke kwenye roho. Siasa weka kwenye mapafu, ukikohoa imeisha. Hilo la kwanza. Na nataka niwaambie Mheshimiwa Mneki, mimi natoka wilaya hii ya Chemba. Hata kaburi la babangu liko Mondo pale, ndio kwetu. Siwezi kuacha kuja kumuunga mkono Kunti. Kunti ametokana na CCM. Tarehe 29 tukapige kura ya Rais Samia, Kunti na madiwani. Msiweke vitu kwenye nini? Weka kwenye mapafu, kikohoa imeisha. Waingereza wanasema yesirache. Si ndio? Si ndio? Kunti lazima tumsaidie. Sio tunamsaidia apate kura tu, hata akishaapishwa lazima tumsaidie kwa maendeleo ya watu wetu. Changamoto za ubunge, nataka niwaambieni wazee wa Chemba,
Ndio.
na hili mtoke nalo leo.
Ndio.
Usichague kiongozi kwa matarajio yako wewe binafsi. Chagua kiongozi kwa matarajio ya watu wote.
Hapo umenena.
Sasa lazima tumsaidie.
Ndio.
Na mimi mdogo wangu, anytime call me whether I'm sick or whatever, nitakuja nikusaidie. Hicho ni kirangi cha Mondo. Kwa sababu wazee, mimi nataka niwaambieni, kazi hii ya ubunge si kazi rahisi kama mnavyofikiria. Si kazi ya kuchangia hoja bungeni tu. Si kazi ya kuuliza maswali tu. Ni kazi ya lobbying, na lobbying ni professionalism. Lazima una penetrate kwenye mawizara, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, si ndio? Mimi nimekaa serikalini, najua.
Sema baba.
Nilikuwa naibu waziri. Dada, nitakusaidia. Lengo ni Chemba ifanye nini?
Iende mbele.
Iende mbele. Nyinyi watu wa Soya,
Ndio.
nazungumza kwa niaba ya wengine, nao muwapelekee. Kelema, unisikilize kwa makini. Niwaombe hapa. Zaituni si yupo hapa? Si ndio aliyeletwa na chama? Mzee Mkunji si alikuwepo?
Ndio.
Si alikuwepo na wengine?
Ndio.
Chama si kimesema aje huyu?
Ndio.
Yesireche. Naombeni ukiwa CCM mchana na usiku uwe
CCM.
Tumsaidie apate nini?
Kura.
Tutakuja kumhukumu hapo baadaye kwamba kaweza ama hajaweza, lakini sasa hivi ndio bosi wetu.
Yes.
Nitaka kusema lakini hili mngetafsiri vibaya. Wanasema anayetoka na kanga ya mama yako ndio
baba yako.
Ndio baba yako.
Safi kabisa.
CCM oye. CCM oye. Na mimi ni waahidi.
Ndio.
Hapa sio mimi kama nyumbani. Mdogo wangu anafanya kazi hapa. Hapa ni 90% Vakanya. Uongo kweli? Na mimi nitakuja hapa kuja kumsaidia zaidi. Akinipa ruhusa katibu. Lengo mimi CCM ifanye nini?
Ishinde.
CCM ikishinda mimi nakuwa na amani.
Safi kabisa.
Wazee, uongozi huu tunaoomba huu sio utajiri.
Ndio.
Hii ni kuwatumikia Na kama unaomba udiwani au ubunge ukitegemea ukatajirike, hiyo kazi huiwezi. Ndio maana Kunti ameomba, mdogo wangu, usitarajie umekaa ndani ya bunge pale. Huu sio utajiri. Ni kuombe na wewe. Sio huko nyuma tulikotoka. Ohu ni wa Amoni kania ija, ohu ni wa Futo ija, ohu sijui ni wa ani. Waunganishe wote wawe kitu hiki. Huko nyuma kuna mtu alikuja akasema, yule wa Nkamia yule mtai yule wa Nkamia achana naye. Yule Mkelema yule wa Nkamia achana naye. Yule nani yule wa Msonga achana. That's not leadership. Huo sio uongozi wazee, si ndio? Kwa hiyo mimi nimalizie. Nimesema vya kutosha. Uongo kweli? Tarehe 20 na ngapi? Rais nani? Mbunge? Madiwani wote wa CCM. Na mimi waheshimiwa madiwani, I'm ready. Kama una jambo lolote niambieni anytime kabisa. Ukikwama mahali niambie, aseme mzee, hapa hata 200,000 ya mafuta sina, mimi nitakupa. Ninachotaka ni CCM ishinde. Katibu, na usisite, sio unatumia message tu, unapiga. Mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja, ili nataka mjifunze kukaa na watu vizuri.
Sawa.
Megiti yule, mimi nilipotoka kwenye ubunge 2000 na ngapi?
Ndio.
Na 20. Mtu wa kwanza kukutana naye akanipa ushauri ambao leo unanipa fedha ya kula bila kuwa omba omba, Megiti. Aliniuliza unamtaji kiasi gani, nikamwambia siwezi kuambia hapa, mtakuja kunikopa. Megiti akaniambia twende, tukatembea kwa mguu kwenye pori.
Sawa.
Akatuuzia kitalu chake yule pale.
Yes.
Yule pale.
Kabisa.
Kabisa. Leo Megiti nakushukuru sana. Kama sio ushauri wako ningekuwa nakimbia hata kuja kwenye vikao. Hapa mimi nakuja siombi mafuta wala sifanyi tena, kuja na gari ya kifahari. Kwa sababu ya kwa hiyo nawashukuruni sana.
Asante.
Mungu kidogo niseme Simba wewe. Hiyo. Mpeni kura Kunti. Jamani, dada pamoja. Ngojeni kwanza niwaambie. Mmemwona? Mmemwona? Mimi siwezi kumnyanyua mkono, atakuja kumnyanyua mneki.
Sawa.
Lakini yeye vijana huyu ana mume. Maana naona mnaanza kumwangalia sana. Ana mume na watoto. Mimi ndogo wangu tumekaa bungeni miaka 10 mimi na wewe, hatujazozana, hatujarushiana maneno ya ajabu, tumeshauriana. Ndio maana nimekuja kukuunga mkono.
Safi kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
All the best.
Amina.
Hamna neno. Mimi popote niko tayari. Mkinihitaji tu niambie, mimi nawasha gari na kuja. Asanteni sana, Mungu awabariki.